Hii njia itakufikisha sehemu salama, ila kumbuka mimi na wewe tuna makubaliano, lazima unilipe, sikusaidii bure.
Lo lo li le la li le.
Mimi sio simba mkorofi nikiwa kwenye majani mafupi.
Watu wenye silka hiyo mara nyingi huwa ni waoga.
Eti ni waoga? Unadhani mimi ni muoga?
Karibu.
Mimi ni mgeni wako. Samahani kwa kukuingilia kwenye utawala wako. Nimekuja kwa amri, sio hiari. Nimetumwa na chifu wa Luagala juu ya huyu mtu. Huyu mtu anatakiwa kukamatwa, maana anajua siri zetu, na kama akitoka mambo yetu yatakuwa yameharibika.
Sasa ilikuwaje akatoroka wakati alishaingia kwenye mikono ya simba?
Mimi mwenyewe nashangaa. Unajua mwindaji mkubwa wa chifu ni Arohi. Arohi alimfikisha nyumbani, cha ajabu ikitokea tamaa ya watu wengine. Kwa hiyo huyu bwana mdogo amekimbia kutoka katika himaya ya chifu wa Luagala akiwa anajua kwamba sisi kabila letu linakula nyama za binadamu, na hicho kitu haturuhusu kitoke kwa sababu kitaharibu mipango ya biashara. Kuna watu wengi wanategemea sana viungo kutoka katika kabila letu. Sasa huyo atakwenda kulopoka na anatakiwa kukamatwa na kurudishwa. Ikishindikana auawe, irudi maiti.
La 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 la.
Mimi sihitaji maelezo mengi sana kijana. Nahitaji tu amana yangu basi.
Bugwa, mbona kwa sio muelewa ndugu yangu? Nimekwambia mimi sina kwa sasa hivi. Kwani wewe hujui hali yangu ngumu?
Kwa nini unataka ugeuze urafiki wetu kuwa vita ya damu? Hivi ni kwa sababu gani hutaki kujua shida ya mwenzako? Mbona shida zako mimi nazijali? Unataka nikufanyie nini ili uone hisia zangu? Kwamba kwa sasa nimekwama na ninahitaji jambo langu. Au unataka nivue ustaarabu?
Kwa sababu 2000? Ama kuna kesi nyingine zaidi ya hii? 30,000 unatumia nauli 30,000, 2000 tu. Yaani kunisamee unaona shida. Alafu mimi ndugu yako ujue.
Oya, sisamee hela yangu na 2000 ni kubwa. Kwa sababu mimi najua hali yangu ya mfuko wangu unakokwenda. Kwanza utakiwa unielewe. Na nimeona kama wewe sio binadamu kwa sababu ndani una mazao kibao na una madili mengi. Rafiki, nilikuja kukuomba msaada mimi, ongezeko la nauli ulinyima. Sasa na hela yangu nataka unipi. Chande, mimi nitaharibu hii nyumba. Aidha kuichoma moto, kuibomoa, kufanya chochote kibaya kwa 2000 moja. Si wanasema wewe hulipagi mtu. Kijana mwenye tabia za kujiamini. Oya, urafiki wetu tunaweka pembeni. Chukua basikeli na ondoka.
Jamani, jamani.
Ngoja kwanza shemeji, ngoja kwanza shemeji. Mimi nataka hela yangu, sitaki utani.
Shemeji. Yaani unachukua basikeli kwa shilingi 2000 tu?
Kwani unataka nichukue basikeli kwa shilingi ngapi?
Wewe sikiliza kwanza. Hii kesi haikuhusu. Hii kesi ya mimi na wewe. Oya babu basi.
Chande, hebu achia basikeli basi. Hebu achia basikeli basi.
Basikeli mimi. Oya babu basikeli uchukui.
Achia basikeli. Oya wanangu,
Shemeji, shemeji, hebu nisikilize.
Oya oya.
oya, nitawachanganya wanangu,
Shemeji, shemeji,
Oya.
oya
nisikilize, nisikilize.
Oya safari
nitawachanganya wanangu,
Shemeji, hebu nisikilize, nisikilize shemeji.
utaiona uchungu mwanangu. Safari utaiona ngumu.
Siwezi kuona ya uchungu.
Utaiona ngumu babu.
Haiwezekani. Oya.
Oh.
Hebu subiri, hebu shemeji sikilize.
Unatakaje?
Hii basikeli ya kwangu mimi, sio ya wewe.
Alafu 2000 nilomkopa ya marehemu demu wangu alikufa miaka miwili iliyopita.
Sasa inamhusu nini unamhadisia maswala ya demu wako umemkopa?
Nipe 2000 yangu mwanangu, nipe 2000 yangu.
We babu vipi?
Shemeji,
Hapo unachukua 2000 nilomkopa oya mwanangu.
Oya oya oya.
jamani, jamani,
Oya.
Nakuheshimu
mambo asiwe
Na
unajua.
mengi. Mimi
nakuheshimu na mimi.
Niache.
nitakupa shemeji lako.
Leta, leta, leta.
Nakuheshimu ujue.
Leta hela. Leta. Leta. Leta, usishike shike. Una bahati nimeisamehe.
Baskeli yako arudisha chenji basi.
Sina.
Sasa una vipi babu akatuona dai 2000?
Sina, nitawatumieni.
Wewe dai chenji yako basi.
Nitawatumieni 8,000 vipi?
Au na nyinyi mna mipango yenu dai chenji.
Wewe sina chenchi, sina chenchi. Nipeni baskeli wape 10,000.
Shemeji, shemeji, nenda. Nenda shemeji.
Wewe una mpango naye gani huyu?
Nipisha nipite.
Shemeji nenda.
Pisha nipite, pisha nipite.
Hizo shobo hizo babu 2000 wewe kelele.
Sio shobo.
Wewe Hiyo hela hiyo mwanangu mimi nitaifuata huko huko mjini. Niko tayari na mimi kutumia 30,000 kwa ajili ya hiyo.
Yote sasa wewe.
Nafikiri hatuna haja ya kupoteza muda hapa. Kama mnavyoona tumefikiwa na mgeni. Na nafikiri hiyo picha yote tumeiona, si ndio? Kuna mtu aliyemuona huyo jamaa kupita hapa? Nadhani kila mtu ameiona hiyo picha. Vipi kwa upande wako wewe? Umemwona huyo mtu? Kwa sababu wewe ndio unashughulika na masuala ya wageni kuingia na kutoka hapa kijijini.
Hapana, sijamuona.
Sasa kama kila mtu hajamuona, inachotakiwa tuende kuvamia kwenye kijiji chao, na ikiwezekana tumchukue kimya kimya, kwa sababu huyo mtu anahitajika akiwa hai ama amekufa. Kiongozi anataka afe yeye na kaka yake. Tutapata mrejesho kwako kama ameshapita au la. Sisi tunatangulia mbele.
Nyinyi kina nani ndugu zangu? Maswali yameniponza.
Umeshatujua sisi ni akina nani?
Inawezekana nyinyi wenye nguvu kuliko mimi.
Kwa hiyo na wewe unajiita mwenye nguvu?
Sasa hebu nisikilize. Kuna watu wawili tuna shida nao.
Wanakaa humu ndani kwangu?
Wanapatikana katika kijiji hichi. Hebu muonyeshe picha.
Nawafahamu. Lakini huyu mmoja kaondoka muda sio mrefu. Lakini huyu sijamuona siku kadhaa sasa.
Kwa anatuchezea akili zetu.
Kweli, haki ya Mungu tena. Huyu kaondoka muda sio mrefu.
Oya we, usilete masiala kwenye ukweli.
Mr. ni haki ya Mungu, huyu kaondoka muda sio mrefu, yani kaondoka.
Ameenda ameelekea wapi?
Mjini. Kaenda mjini. Lakini kwa nini mmeamua kuniuliza mimi?
Tumekuuliza wewe kwa sababu wewe una akili ya kijanja janja. Unajikuta mjanja sana. Mambo mengi katika hiki kijiji wewe ndio unayafahamu. Kwa hiyo hatujakosea.
Ni kweli, niulize. Niulizeni lolote lile ambalo mnahisi kwangu nafaa kuulizwa, basi nitawajibu.
Samahani dadangu.
Bila samahani.
Una simu hapo niazime kidogo? Kuna mtu nataka niwasiliane naye.
Ni nani?
Asante. Kaka Hebugwa, ni mimi mdogo wako. Ni. Asante sana dadangu.
Haya, asante.
Yaani kama binadamu wote wangekuwa na moyo kama wako, na imani hii dunia ingekuwa mzuri sana. Lakini binadamu wamekuwa wabaya kiasi kwamba wamepelekea dunia kuwa iwe mbaya. Yaani kwenye maisha kuna vitu ukiambiwa unaweza ukadhani kama ni stori za kale. Kumbe bado mpaka leo hizo desturi zipo. Dadangu, huwezi kuamini, bado mpaka leo hii kuna watu wanakula nyama za binadamu.
Kula nyama za binadamu? Yaani watu wanakula nyama za binadamu?
Ni kweli, huwezi ukanielewa. Huwezi ukanielewa na ni ngumu sana kunielewa. Kwa sababu iko kitu wewe hujakutana nacho na dadangu siombe ukutane nacho. Dada, unavyojiona wewe ulivyo, uko mzima wa afya, buheri wa afya, unapumua, unafanya shughuli zako, unafanya mambo yako, watu wanakula mzima mzima bila hata ya huruma. Wakati kitu hiko hata wanyama tu akifanya.
Ushakuona simba anamla simba mwenzie?
Inawezekanaje hiyo? Pole sana, kwani kuna watu walitaka kukula?
Tena watu wa muhimu. Na alionisalitisha ni mke wangu, mtu ambaye nimeweka naye mikakati ya kila aina, anataka kunila nyama mzima mzima.
Pole sana kwa wale waliokukuta. Na kwa nini kaka yako amekukatia simu?
Tuligombana kwa sababu alinikataza mapenzi ya holela, lakini mimi sikumsikiliza.
Kumbe neno la mkubwa aliendagi pembeni. Cha kufanya, endelea kumbembeleza, usichoke. Pole kwa yote. Kabla hujaendelea safari, ngoja nikutafutie hata kitu chochote cha kutafuna.
Mimi kwenye kijiji hiki ni aluatan, yani chochote kinachotokea mimi lazima kinifikie. Ukisikia watu wameiba mapikipiki, mimi taarifa nayo. Ukisikia watu wamepiga udalali wa nyumba, mtu kazulumiwa, mimi najua kwa sababu mimi ndo master plan. Yani kila kitu mimi nafahamu. Kwa hiyo nyinyi msio na wasiwasi, yani nyinyi kuweni huru kuzungumza chochote ndugu zangu, eh?
Mama.
Yule mtu ameonekana nimemlaghai yupo hapa nyumbani kwangu. Fanyeni haraka njooni asije akaondoka.
Ah, sawa.
Sawa.
Kisu amepatikana. Na kuhusiana na huyu mwingine aliyoenda huko Dar es Salaam, sidhani kama atafika. Na ikitokea amefika, sidhani kama ataishi.
Ah, mnamzungumzia Ebugo? Ebugo kwa sababu nilishawaambia mimi master plan, Ebugo atafika na maisha yake ataendelea.
Wewe
Ndio maana mwanzo niliwaambia mmuwai. Kama mmempata huyo mlikuwa mnamta eh?
hebu sikiliza. Nani amekuruhusu kuongea?
Ah, shobo zangu tu zimeniponza.
Oya. Wewe ameshajua kila kitu. Kwa hiyo tunamfanyaje sasa?
Kipi tena ndugu zangu? Si nishapo ushirikiano tena jamani? Eh?
Kama ilivyo taratibu ya kikundi chetu, kwa yeyote atakayejua siri, zawadi yake ni kifo.
Wewe mshamba wewe.
Mbona kama ipo ndugu zangu wakati tulia.
Haina kama hivyo. Haina kama hivyo.
Sasa mimi jamani jamani mimi sasa mimi si niliwapa ushirikiano jamani, mbona kama hivyo jamani eh?
Haina kama wewe unajua kila kitu, wewe unajua kila kitu. Oa wewe, haina kama hivyo. Wewe unachukulia poa nini?
Mke wangu kimbia usije huku.
Mume wangu hao kina nani?
Wewe kina nani nini mbona unakuwa mbishi na wewe? Kuna vitu vingine sio vya kubisha, ondoka.
Mimi siwezi tukakuacha mume wangu.
Ondoka! Kimbia!
Kaka, kwanza nitangulize samahani kwako kwa sababu nimekukosea sana, nimekukosea sana. Nimekuwa ni mtu mwenye kukutukana kila siku, nimekuwa ni mtu mwenye kukukosea heshima kila siku kwa ajili ya mwanamke, mwanamke ambaye sijui ni wapi ametokea, sijui familia yake imetokea wapi, sijui familia yake ikoje, lakini nilijaribu kuvunja utu kwako kaka kwa ajili ya mwanamke ambaye sifahamu utu wake ukoje, sifahamu familia yake ikoje, sifahamu kwao wanaishije. Kaka, naomba unisamehe sana kwenye hilo. Yule mwanamke sio kama hana familia kama unavyodhani. Yule familia anayo, tena ni familia iliyotimia: mama, baba, watoto, shangazi, ndugu, jamaa na marafiki pia. Lakini changamoto kubwa iliyokuwepo kwa yule mwanamke, familia yao sio watu wazuri kama tunavyomuona. Yule mwanamke sio mtu mzuri kama unavyomdhania. Kaka, yule mwanamke ni shetani. Yule mwanamke ni zaidi ya jini. Yaani nina imani hata shetani mwenyewe anarudi nyuma kwa yule mwanamke. Kaka, familia yao ni wanakula nyama za watu.
Pole sana. Pole. Bwana mdogo, saizi ungekuwa hayati, umezikwa kwenye matumbo ya binadamu. Sicheki kukudhihaki, lakini najiuliza ulikuwa kuwaje kabla ya kutoroka. Unajua Waswahili wanasema event yoyote inayoumiza kwa mwanadamu inakuwa ni kichekesho kwa baadaye. Mimi nilikuwa na tafakari jambo moja muhimu. Nje ya kukushauri ufuate misingi, Ina maana nilikuwa nakuokoa kwenye vitu vingine. Kwa hiyo maandiko ya Mungu hamna sehemu yalipoacha kipele. Yaani imesafisha kila sehemu pako safi. Kama unavyoyafuata unakuwa salama kwenye maisha. Hiyo sio wewe, mimi mwenyewe ndo usia wangu mkuu. Najihusia na kukuhusia. Unaonaje kwamba baada ya kupona tukakaa katika njia ambayo Mungu anaipenda, tukamwabudu na kumheshimu ili akatulinda? Pengine maombi pia ambayo nilikuwa nikijiombea mimi na kukuombea wewe imepelekea wewe kuwa salama. Pengine Mungu bado anahitaji uwe na maisha marefu, lakini kukuruhusu kuja duniani ni kutaka umtumikie.
Kumrudia Mungu kaka ni jambo la maana sana, kwa sababu bila jitihada za Mwenyezi Mungu leo nisingekuwa naongea na wewe.
Kaka, siku nikikutana na wewe nitakwambia maneno kama haya niliyoyawaza na nitakuomba samahani. Matumaini yangu na wewe utanijibu kama nilivyowaza. Tutafurahi, tutapika, tutakunywa. Kaka, sitorudia tena kutokukusikiliza. Leo ndo nimeamini kuwa mwanamke ni shetani. Umechelewa sana. Nilitamani kuondoka, lakini nikaona sio vyema kama nikiondoka bila kuaga mwenyeji wangu, kwa sababu nitaonekana ni mtu wa hovyo sana kwa ukarimu ulionionyesha.
Usijali, tupo pamoja. Mimi nimependa ukarimu wako, mnisubiri.
Asante.
Pole sana kwa akili yako ndogo. Unadhani uzuri wa mtu unapimwa kwa macho? Dunia haiko hivyo. Ulivyokuwa mpumbavu ukaamini uko sehemu salama. Kijiji hicho ulichotoka ni hatari, ila hiki ni hatari zaidi. Hauwezi kukimbia, hasa ukishajua siri zetu sisi.